Bane, studio leo iko na nuru, studio leo iko na rangi nyeupe. Kwa wale ambao mnatazama YouTube right now, nadhani mnashuhudia kitu ambacho kinaonekana sasa hivi hapa studio. Jana tulikuwa tuko na The Mathic kama Dai, lakini leo tuko na Rhino.
Rhino.
Yeah.
Wengi mmemfahamu kama Rhino, na of course Rhino hapa amekuja na clue nzima. Amekuja na clue nzima, au sio bana?
Ndio.
Na of course atatuambia huu ujio wa Rhino hapa leo umetokana na nini. E bana, karibu sana mzee wangu. Walbi, tupige story au ndo naliseti kwanza eh?
Imekuwa kubwa. Namshukuru kwanza Muumba kwa kuweza kunipatia fursa hii adhimu kabisa kuwa hapa Wasafi Studios.
Yeah.
Ni muda mrefu sana hatujaonana, lakini namshukuru Muumba kwa sababu ni kusudi lake leo tena niko hapa kwa ajili ya sifa zake.
Yeah.
Lakini sisi kidogo tuko tofauti kwa sababu ni Muumba mwenyewe ndo anayetuongoza, huwa tunaanza kwa kumshukuru. Kwa hiyo kama mtojali tungepata japo dakika
Okay.
Haina shida.
sekunde 30 tumshukuru then tuanze.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
Rhino kabadilika jamani.
Karibu.
Rhino ka change.
Karibu, karibu.
Sawa. Karibu.
Basi naomba tumshukuru chanzo halisi muumba wetu, chanzo halisi muumba wa wote. Tunakushukuru kwa ajili ya uhai uliotupa, tunashukuru pia kwa nafasi uliotupa tena kufika mahali hapa. Tunakushukuru kwa wote tuliowakuta hapa, kwa sababu msamaha wako bora umeshamtakasa kila mmoja. Tunakushukuru pia kwa ajili ya majeshi yako ya utakaso na toba yake na toba utakaso na toba ya moyo. Kila kitu kimeshatakaswa, sasa kinaenda kutukuza wewe mahali hapa. Tunakushukuru kwa uwepo wako ndani ya kila mmoja. Tunakushukuru kwa kuwa jeshi lako la amani, la furaha, la kicheko na ushindi wako mwenyewe uko ndani yetu. Sifa, utukufu na heshima tunakupa wewe uliyeumba kila kitu, muumba wetu, chanzo halisi cha mema na mazuri. Imekwisha kuwa.
Imekuwa kubwa.
Imekuwa kubwa hiyo.
Imekuwa kubwa.
Safi sana.
Ehe, so baada ya kushukuru
Hapa sasa tunaweza kuendelea.
tunaweza kuendelea.
Imekuwa.
Kwanza tutambulishe huu ugeni ambao umekuja nao hapa studio.
Sisi tunaitwa Uzao Halisi. Uzao Halisi ni sehemu nyingine tunasema ni kama tunasema waumini, lakini sisi kwetu hakuna waumini. Sisi ni uzao halisi wa Muumba mwenyewe ambaye ni chanzo cha mema na mazuri, aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi na aliyeumba kila kitu.
Okay. Na huu mmoja wote ni wewe ndo ambao ulikuja na hili wazo au ilikuwaje? Ulikuta wapo ukabidi ujoin au ilikuwaje?
Hapana. Yes, hii ni kutoka kanisa halisi. Kwa hiyo kanisa halisi ni kanisa ambalo lipo. Mimi ni mpya hapo nafikiri. Tunasema upya lakini sisi mimi nimekuja tu soon na kama mwezi mmoja na kama 1 month sasa hivi.
Kama una muda gani? Okay. Sasa mimi nadhani tutapiga mastori, tutakuwa tunachanganya. Of course wewe si tulikufahamu kwenye muziki wa kidunia kwenye Bongo Flava. And of course jana hapa alikuwepo Hamadai ambaye alikuwa member mwenzako kwenye kundi la The Mathic. Aliongea mambo mengi, lakini pia tukaona na wewe taarifa zako kwamba this time umeamua kubadilika, kumrudia Mungu na kila kitu. Lakini kabla ya pale ilionekana mwanzo mlikuwa mkifanya muziki wa Bongo Flava, muziki wa kidunia. Kitu gani kilitokea mpaka ukaamua kuswitch sasa kuachana na Bongo Flava?
Namshukuru Muumba kwa sababu naliishi kusudi lake. Hakuna kitu ambacho mimi nilipanga mpaka kufikia leo. Yeye alikusudia kabla hajaniumba. Kwa hiyo ilikuwa inasubiri majira yake yaweze kufikia. Nikikwambia kwamba niliplan, nikikwambia kwamba kuna sababu kubwa iliyosababisha, nitakuwa nakudanganya kwa sababu haikuwa moja kati ya mawazo yangu, haikuwa moja kati ya dhamira yangu, lakini ilikuwa ni kusudi la Muumba wangu. So naishi vile ambavyo alitarajia mimi kuwa.
Hem, tueleze hii siku ilikuwaje? Yani uliamka vipi? Labda wazo lilikujaje? Ni wewe mwenyewe, labda kuna watu walikushauri, kuna kitu gani kilitokea?
Ndio maana nasema Ilome.
Take us through. Unajua wewe ulivyotoka kwenye maisha ya Bongo Flava and then kuja kwa Mungu, of course wewe ulimwengu ule pia unaufahamu. Kwa hiyo wewe umeweza, yani wewe upo katika dunia zote mbili. Kwa kule ilionekana pia ni kama kiki hivi au kama kuna kitu nakitengeneza. Hem, tueleze hii siku ilikuwaje?
Siko kwanza nafuta, siko katika dunia mbili. Tayari yule Rhino alikuwa alishapotea, Rhino hana nafasi tena.
Hayupo tena.
Kwa sasa hivi mimi naitwa Uelewa wa Sauti.
Uelewa wa sauti.
Sauti ya Muumba. Yaani mimi naielewa sauti ya Muumba.
Umefuta kila kitu.
Kwa hiyo kila kitu nimefuta. Hii kwa naomba tu niwatahadharishe kwa wale wanaonifahamu, ndio nilipokuwa Rhino nilikuwa na mbanga, nilikuwa na vitu vingi, lakini sio Rhino tena. Naitwa Uelewa wa Sauti, kwa hiyo naishi maisha halisi.
Oh yeah. Mimi nataka hii siku kwanza uniambie like ilikuwaje?
Kwa hiyo hata ilianza mbali sana, lakini nikianza kuielezea hapa itachukua muda mwingi kwa sababu yes, aha.
Break it down. Tuelezee kwa kifupi.
Yaani ni kwamba kama nilivyokuelezea ni kusudi la Muumba, nilikuwa na nilihisi, nilipata hiyo feeling kwanza ndani yangu kwamba kuna kitu ambacho napungukiwa kabla ya kusikia sauti ya Muumba ikiniambia kwamba natakiwa niende kanisa halisi. Nilianza kujitafuta.
Nikianza kuona kwamba kuna maisha ambayo nastahili kuishi alafu siwezi kuyaishi. Na nikijiuliza sababu ya kutokuishi hayo maisha siuoni sababu, kwa sababu nikizungumzia talent ninayo, juhudi katika kupambania talent yangu ninayo. Sasa kitu gani ambacho nakosa? Nilichokuwa nakosa ni kwamba nilikuwa naishi kusudi ambalo si la kwangu. Kwa hiyo ilibidi nimpishe Muumba ili yeye aniambie mimi nastahili kuishi maisha gani. Kwa hiyo baada ya kusikia sauti kwamba natakiwa niende kanisa halisi, nilienda na doubt of course, kwa sababu mimi sikuishi kwenye mambo ya dini sana, japokuwa nilikuwa Muislamu nikaokoka kwanza. Unajua ilikuwa ni safari ndefu. Kwenye kuokoka ikabidi nipate elimu. Hiyo unaona ilikuwa ni transformation, kwa sababu hata hivyo lazima utoke kwenye wokovu uende kwenye ukombozi. Unaelewa? Kwa hiyo niliokoka nikahisi kwamba nimefika destination, lakini still nilivyoingia class nikasoma Bible school nika graduate. Umenielewa? Lakini nikahisi kwamba no, kuna baada ya kupata ile elimu ikaanza kunifunua kwamba okay, kuna way to go. Niliposoma siku moja verse moja ya Yohana, kama sija Yohana 17:3, ikaniambia na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Wakujue Mungu wa kweli na Yesu mwanao ulimtuma. Kwa hiyo nikasema okay, kuna Mungu wa kweli natakiwa kumtafuta ambaye ndo aliniambia niende kanisani. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna kanisa ambalo Mungu wa kweli yupo, kwa sababu Mungu aliniambia niende kanisani kwa sauti yake, go to church. Ni kanisa gani?
Tunakuja kuendelea.
Wasafi, Wasafi FM.
Alright, so tumerudi tunaendelea. So ulikuwa unamalizia.
Yes, kwa hiyo ilibidi nianze kutii sasa, kwa sababu nilianza kuona light, naelewa mabadiliko yakaanza kuonekana.
Mabadiliko yakaanza kuonekana hapo nani.
Lakini baada ya kuwa nimerudi Dar es Salaam, ile sauti ikanielekeza kwamba natakiwa niende kanisa halisi.
Ulikuwa wapi kwani kipindi chote hichi?
Mimi nilikuwa Nairobi.
Ulikuwa Nairobi. Kipindi chote hichi?
Nilikuwa Nairobi. Yeye muda mwingi sana nilikuwa Nairobi. Hapa sasa hivi kama sina miezi mitatu sasa hivi Dar es Salaam.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam nikapata kabisa sauti ikiniambia kwamba nenda kanisa halisi straight up. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kanisa halisi, nikakutana na Faida, nikamwambia kwamba mimi nimesikia sauti inaniambia nije hapa. Kwa hiyo nataka nilikuwa na mapepe kidogo kwa sababu nilikuwa nilishatembea tembea baadhi ya sehemu za kuabudu abudu, lakini nikaona kama sio si ya maana ya kukandamiza wala sina maana ya kuongea vibaya, lakini sio kile ambacho nilikuwa nakitafuta, sio ile sauti ya Mungu nilikuwa naitafuta. Lakini nilipofika kwa Faida akaniweka chini kwa sababu tayari yeye ni mzoefu na hiyo sauti. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi nyepesi sana kuweza kunielezea. Kwa hiyo alijaribu kunifungulia according to the class wanayofundisha, so nikaelewa.
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi nataka kusikia kitu kimoja Rhino before tujaendelea. Kwa sababu tulishakufahamu na jina la Rhino, acha tuendelee na hiyo Rhino. There was a time before haya yote kutokea, ilitokeaga story actually kwamba umepata ajali na umefariki dunia. I think watu wengi walizungumza tofauti ile situation, wengi wakawa nadhani ni kiki ya kutaka kurudi mjini na vitu kama hivyo. So nataka kusikia kutoka kwako kwanza kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea na nini ambacho kilifanya mpaka stories zile zikaenda mtandaoni kwamba Rhino amefariki dunia. Na of course ni kitu ambacho wasanii wengi wamekuwa wanakifanya, sio mmoja sio wawili. Yeah.
Kwa ajili ya utukufu wa Muumba wangu aniruhusu mimi kurudi nyuma, kwa sababu yalopita mimi kwangu hayana faida, lakini kwa sababu ya faida ya watu wengi kwamba uongo haufai, sio mimi nilijisingizia mwenyewe kufa, na nikikwambia sababu ya mimi kujisingizia kufa hata mimi mwenyewe sifahamu. Lakini baada ya kuwa nimepata ufahamu kuhusu Muumba wangu, nikagundua kwamba huwa kuna roho za mauti. Watu wengi sana huwa wanakutwa na hicho kitu lakini hawajui kuna roho za mauti ambazo zinakusukuma, kwa sababu kuna side mbili. Hii swali narudia tena. Kuna side ya nuru na side ya giza. Kwa hiyo ukiwa side ya giza always kuna zile nafsi, kuna hiyo ni nafsi, roho, mwili, mauti, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa side ya giza always kuna hivyo vitu lazima ukutane navyo. Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya watu, unaweza kudhani labda wao ni wanafanya kwa sababu ya kiki, lakini kuna msukumo ndani yao unaofanya wafanye hicho kitu. Kwa hiyo sijutii kwa sababu tayari nishakombolewa, lakini ukihisi unapita kwenye hizo njia, ujue kabisa sio wewe.
Kwa unakiri kwamba kabisa ni wewe ndio ulisambaza zile taarifa, zile
Yes, of course
Unasema ulijisingizia kufa, lengo lilikuwa ni nini?
story.
Lengo ni kuboost muziki.
sasa ndo nakwambia, ndo mimi nakwambia tena point yangu. Kama muziki unabustiwa kwa story ya kufa? Hapana. Kwa hiyo ni kusudi ambalo lilikuwa nalo lilikuwa litakiwa kufika, lakini kwa sababu ya Uheri wa Muumba. Leo nimefika kwenye kusudi langu ambalo Muumba alitarajia, aliniandalia mimi kufika. So namshukuru, namtukuza, yale yote mikongo yashafika kwa sababu nimesamehewa bure.
Ishapita ile.
Sawa, sasa Rhino pia hawa watu ambao umekuja nao hapa hivi, nataka unisaidie kidogo. Hii ni kwaya yako, hii ni bendi yako, au wamekuja kwa sababu gani na kwa nini au ni waumini wenzako, au na
Au ni waumini wenzie?
Sisi
kwa nini pia mmevalia nguo nyeupe? Alafu pia uniambie wewe saizi utakuwa Rhino wa namna gani yani, ili sisi pia tujue tunavyozungumza na wewe, tunavyokuwazia katika masuala ya show, tukuwazie katika show za aina ipi, kwa sababu wewe ni mpya huu, sio yule ambaye tulikuwa tunakutana kule Sinza Waitini, si ndio?
Mimi ni halisi.
Huyu ni mwingine. Sasa hebu tuambie wewe ni yupi na unakuwa unakwenda vipi, tukuchukulie vipi, na hawa ni wakina nani?
Cha kwanza mimi ni uzao halisi. Sisi hapa kama nilivyokuambia, hapa ndani kuna sauti moja halisi, yani ni waimbaji wa ambao tumeshirikiana wote pamoja, ambao walinipokea kwa upendo uliopitiliza, kwa sababu ni moja kati ya mafundisho ya kanisani kwetu. Sisi tunafundishwa amani, tunafundishwa upendo usiobagua, yani upendo uliopitiliza, na swala la tatu tunalofundishwa ni ibada ni uzalishaji. Kwa hiyo katika vipengele vitatu kuna upendo usiobagua. Nilipofika pale mimi nilishiriki malango matatu tu, yani darasani. Lazima upewe malango 10 plus ili at least uweze kupata ufahamu wa kile ambacho unaenda kukiishi. Lakini mimi baada ndani ya malango matatu niliweza kupata ufahamu kwa haraka, nikaweza kujoin na wenzangu tukatengeneza hiyo album ambayo ndani ya mwezi mmoja tumeweza kuikamilisha na baadhi ya videos ambazo ziko ready. So hapa kuna sauti moja halisi ambayo tumeshirikiana. Pia tunawatekeleza sauti. Watekeleza sauti, sisi kwetu hakuna wachungaji, makatekista wala mapasta wala mashehe wala vitu vingine. Sisi tuna watu wanaitwa watekeleza sauti. Ina maana baada ya sauti ya Muumba kuwa Muumba kuwa ametupatia sauti yake, wapo watu ambao wanaitekeleza. Sisi wote tunatekeleza sauti, lakini kuna wale ambao ni wachanga, hawafahamu lolote kuhusu namna gani kuweza kuichambua sauti hiyo. Kwa hiyo wanakuwepo watekeleza sauti ambao wana
Kama wasimamizi au?
yes, lakini hakuna vyeo, sisi hatuna vyeo. Lakini wenyewe ni kwa sababu ya, unajua kuna levels za ufahamu. Of course mimi siwezi kufika pale na siku 10 nikawa na ufahamu sawa na mtu aliyekaa pale miaka 5. Sio, umeelewa? Kwa hiyo iko kitu kama hiko, lakini ni safu muhimu sana ya watekeleza sauti katika kanisa letu, kwa sababu ni kama walezi wetu ambao wanatuelewa. Kwa hiyo tuna baba halisi, alafu tunatekeleza sauti, alafu tuna uzao halisi.
Social media.
Baba halisi ambaye ndo mchungaji au?
Sio mchungaji, yani ni sielezeje, lakini nafikiri naweza ni kiongozi wa kanisa.
Baba halisi ni kiongozi wa kanisa.
Okay.
Na watekeleza sauti maana yake wakati Mungu Baba alimuumba, alianza kutuma moyo mwanzo uumbe, ulipewa sauti ya kuumba kila kitu. Kwa hiyo alitakiwa aitekeleze ile sauti. Akamtuma kerubi ambaye ndiye sifa zimeanzia kwake na uimbaji wa kila aina. Sasa ilitakiwa atekeleze sauti kwa kuimba. Akamtuma Adamu, akampa bustani ya Eden nzuri ya kulima, akatakiwa kulima na kutunza bustani. Kwa hiyo alitakiwa atekeleze ile sauti. Lakini tukiangalia katika utaratibu hawakuitekeleza ile sauti. Walipoacha kuitekeleza basi wakadondoka, na kitabu kinasema wakawa uchi, maana yake ulofahamu ukawa umeondoka. Kwa hiyo sasa hivi tunatekeleza sauti ya chanzo halisi aliyetuumba.
Okay.
Sawa, na kijana hapa mlivyompokea pale, pengine labda lazima mtakuwa ametoka katika miziki ya kidunia, amekuja kwenu, kuna tamaduni zenu na miiko yenu na mila zenu pia.
Sawa sawa.
Hatuna miko hata tamaduni tu imara.
Hebu tuelekezeni basi, mimi nikajua labda zipo.
Imara.
Unajua kuna makanisa mengine ukienda unaambiwa labda ili wanaruhusu labda kunywa kinywaji hichi, ili wanaruhusu kula hichi, wengine hawaruhusu hichi. Tulitaka tujue yani katika hiyo engo. Au mtu mwingine, kuna makanisa mengine hawaruhusu kutoboa masikio, wengine wanatoboa. Hicho ndo tunataka tufahamu.
Wewe umeona matunda ya masikio haya ni maanisha kwamba yashapita.
Ndo tunataka
Sawa. Nashukuru kwa swali lako zuri ndugu mtangazaji.
Mwelezee kidogo boy.
Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 hadi 52, anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua tutabadilika.
Tulia ule darasa.
Kubadilika maana yake ni amezungumza kitu kinaitwa wokovu na ukombozi. Wokovu maana yake ni mtu unaenda kumuokoa mwingine na unaweza ukazama ama ukafa na ule mtu, au ukamuokoa yule wewe ukafa. Kama vile ambavyo waliotumwa kama Bwana Yesu alivyokuja kutuokoa ili afe yeye. Lakini ukombozi, yule anayekwenda kukomboa ana life jacket. Kwa hiyo anamkomboa anayezama kwenye hatari na anakuwa mzima, maana na kitu cha kumsaidia ili asizame. Kwa hiyo sasa kukombolewa maana yake ni kubadilika kutoka katika maisha ya zamani na kuwa kwenye maisha halisi ambayo umekusudiwa na Mungu Baba. Kwa sababu kila mmoja kabla hatujaumbwa wote tulikuwa kwenye kitanga cha Mungu Baba. Isaya 49 mstari wa 16. Na ukisoma Warumi 11:36 alisema iko majira tutarudi hapo, maana vitu vyote vitarejea kwake.
Kwa sasa imefika majira tumerejea na nyinyi hata pa mlipo, kwa sababu si kanisa letu halina kuta nne, mmesharejeshwa hapo. Ndio maana leo tuko hapa, tumekuja kuwaita tu tukaabudu pamoja.
Yeah, of course.
Sawa, mimi nataka kusikia kutoka kwako Rhino.
Kwa Rhino.
Umetuelezea at least kwa kifupi kuhusiana na historia yako na mpaka ambapo umefika hapo ambapo umefika sasa hivi. Jana tulikuwa tunapiga story na The Mafik, ambapo The Mafik ni moja kati ya kundi ambalo ulikuwa unaliunganisha wewe pamoja na marehemu Mbalamwezi. Lakini jana ulikuja na watu wengine wapya kabisa. Na I think weekend iliyopita ndio ulikuwa utambulisho rasmi wa The Mafik. And then mara baada ya kuona tu The Mafik imetambulishwa, kesho yake pia tukaona pia Rhino na wewe umerudi upya kwenye game, lakini katika sura nyingine tofauti kama mtu ambaye unaimba kwaya and all that. Nataka kusikia kutoka kwako ni kitu gani ambacho kilitokea, hukuwepo tena The Mafik, The Mafik imekuja na watu wapya, na kwa nini uliamua baada ya tu The Mafik kutambulishwa na wewe tena ndo ukaja na sura hii mpya ambayo umekuja nao this time? Yani hamjapeana kabisa hata gap.
Swali zuri mtangazaji.
Kiukweli kwanza mimi nilikuwa hata situmii social media.
Okay.
Nilikuwa niko busy kabisa na mambo, kwa sababu nilikuwa na kiu ya kumtafuta muumba wangu. Na baada ya kuwa nimefika kwenye kao lake nilibidi nitulie kabisa ili nipate ufahamu. Kwa hiyo nilikuwa sina taarifa wala ratiba ya watu wowote wale wa nje na mambo ya kanisa. Kwa hiyo ratiba ilipangwa kikanisa. Hata sisi majira sisi hatuishi tena majira ya tarehe hizi za kalenda ya kidunia. Sisi tuna kalenda yetu ambayo ni kalenda ya Muumba. Kwa hiyo hata tarehe tuliyopanga sisi ilikuwa ni Kisleo 26 kama sijakosea.
Eh? Ilikuwa ni
Kisleo 26.
Kisleo tena.
Yani
ndo tarehe yenu hiyo.
Hiyo ni kama tarehe ngapi ya kidunia yani?
Hiyo ilikuwa ni tarehe 3 ya kidunia, tarehe 3 mwezi Disemba.
Iba.
Alafu ya kikwenu ni
Umeona hapo mambo hayo?
26 yani Kisleo.
Mambo hayo eh.
Ehe.
Kwa hiyo sisi tulipanga kikanisa kwanza. Yani tulikuwa hatuna hiyo, unanielewa? Kwanza ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ni siku sisi tunaita moyo mmoja, ni siku ya ibada kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo zilivyotokea hivyo zilivyogongana wewe ulichukuliaje?
siku
Maana mtandao unatafsiri mambo kwa namna yake kwamba ile ni kama vile kuja kupandishia project ya washikaji.
sasa napandishiaje? Yani acha nikwambie, hii ni project ya Muumba mwenyewe. Ndio maana usikii Rhino. Yani ingewezekana hata Muumba angesema hivi tusishoot video, tu release, tusifanye interview. Lakini hizi interview kazitengeneza mwenyewe kwa sababu anataka jina lake litangazwe ulimwengu mzima, kwa sababu leo ulimwengu wote unatazama Wasafi saizi na jioni ya leo kama napenda
jioni leo.
Unahisi ni kitu gani? Unahisi ni muumba au ni coincidence tu imetokea? Kwa sababu hata wao project ambayo wameanza nayo ni hivyo, hold up a little bit.
kwa sababu
Hivyo hivyo na wenyewe ukisikiliza wimbo wao wanakuambia tunaanza na Mungu.
Tunaanza na Mungu.
Ukija pia na wewe ndo mambo haya ya Mungu. Yaani kwa nini vitu hivi kama vimegongana?
miungu ni mingi Lelomi. Musa aliambiwa nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi alitoa tamko kwa watu wa ufuasi wake wote kwamba ye are gods, nyinyi ni miungu. Ametoa hiyo na Biblia iko. Muite Mkristo yote ambaye amesoma Biblia atakwambia yeye ana level ya kuitwa Mungu.
Tambwe.
Mimi
Tambwe.
Kwa hiyo once
sitamani sana tuingie kwenye masuala ya kibiblia sana na kuingilia sana
Yeah, sana.
kwa
kwenye
Music wise.
sababu ni si atu destroy.
upande wa dini. Nataka tuzungumze kwenye uhalisia wa kile ambacho tunazungumza.
Narudia point yangu. Sina maana ya kukandamiza.
Ndio.
Nataka upate ufahamu kwa hichi ninachokuelezea. Ni kwamba kama umemwimbia Mungu, mimi sitaki kuzungumzia kwamba whatever eti tunahusiana, hapana.
Ndio.
Mimi nimemwimbia chanzo halisi, yani the creator.
Sasa ndo unahisi nini kilitokea hapo mpaka hizo idea zimefanana? Yaani ile kutoka project zote zimetoka ndani ya muda huo huo.
Coincidence.
Hazifanani, hatuingiliani kwa sababu mimi ni uelewa sauti na mwimbia Muumba na wala sina intention yoyote.
Tambwe, tusizunguke sana. Mimi nafikiri tuende straight tu.
Hamkuwa na story yoyote ile na Hamadai kwamba maybe The Mafik itarudi na mpango wa kuja tena kuendeleza kundi?
Hakuna mtu yote kati yao ambaye ana namba yangu kwa sababu ni namba mpya. So sidhani kama interview ilikuwa inahusu sana kuwazungumzia The Mafik kwa sababu
Basi ngoja tuulize la mwisho. Kwa jana alivyokuja hapa. Ngoja.
Tunamuuliza The Mafik kwa sababu wewe ulikuwa ni moja kati ya member wa The Mafik,
Yes.
nilikuwa naitwa Rhino, sasa hivi ni uelewa wa sauti.
na hata wakati tunazungumza na Hamadai, yes, hata wakati tunazungumza na Hamadai tulimuuliza kwamba kwa nini member ambaye ulikuwa naye kwenye kundi hayupo kwenye kundi tena, na mliweza kuzungumza naye labda kumwambia kwamba tunarudisha kundi lakini tukiwa na watu hawa na hawa na hawa, na wewe kwa sababu uko kwenye dunia nyingine basi hatutakushirikisha kwenye project moja mbili tatu nne.
Mimi naitwa uelewa wa sauti. Rhino hana nafasi tena. Rhino alishakufa. Hapa anaishi ni uelewa wa sauti. Ananifahamu kwa jina zaidi ya uelewa wa sauti, yale majina yalishakufa na ule mtoa alishakufa. Kwa mimi ni uelewa wa sauti wa chanzo halisi. Ukitaka kuniuliza mimi chochote, niulize kuhusu albamu yangu mpya inaitwa Bila Chanzo Halisi Utoboi.
Kuna kitu chochote kile unajutia ambacho ni cha nyuma labda?
Kanisa halisi hatujuti, hatuna majuto, tunaishi furaha, tunaishi leo, tunaishi hakika na halisi.
Unajua lazima tusafishe nyuma tulipotoka ili tuwe tuna
Safisha baba, tuende kazi baba.
Kuna msamaha bure kwetu.
mbele kuzuri. Sasa jana, naam.
Nisikilize, sisi kwetu kuna msamaha bure.
Sawa.
Hakuna haja ya kusafisha kwa sababu Muumba alishasafisha mwenyewe.
Sawa. Sawa. Sasa naomba niseme jana
Achana jana, zungumza leo mtu imara.
no, kwa sababu tulikuwa naye pia mtu alichokisema hapa Amadai alisema hivi.
Si alisema yeye, sio mimi.
Ndio sikiliza sasa alichokisema,
Nisikilize basi. Alichokisema jana, alisema hivi, mimi hapa mtu yeyote akitaka ligi na mimi
anapotea.
Lazima okoke.
anapotea, lazima aende akaukoke. Na tukifungua kurasa zetu tunakuona wewe ndio upo katika engo hiyo tayari. Yeye alisema vile, pengine labda alikuwa kuna kitu anakiona na alijua kabisa mimi ukishindana na mimi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukweli, ngoja, unajua ukweli umweka mtu huru. Hiyo ni Biblia inasema hivyo. Kama utanipinga, kama utanamii utanipinga
Ukweli?
Sasa mimi nakwambia nakusisitiza.
hapa, tumaana tunaingia kwenye Biblia. Ukweli umweka mtu
Tusitumie sana
Na naomba tutusumie sana kwenye
sawa. Haya basi sawa.
Narudi pointi
vitabu vya dini, turudi kwenye point ambayo
Sawa.
yangu kwamba ni hivi,
tunazungumza.
Sijamaliza, nilikuwa kidogo.
mimi nimekuja hapa kumsifu na kumtukuza Muumba. Si umeelewa?
na kuzungumzia maisha yako yaliyopo na maisha yako
Ili
Maisha yangu mimi.
yaliyopita.
kuwaokoa wengine
Anyways,
Maisha yangu.
ambao wako kwenye maisha hayo.
tunarudi hapa. Lazima tuzungumzie na maisha yako pia, sababu wewe hujaja hivi hivi bila kuwa na maisha.
Hajasema.
So Imara, ulikuwa unamalizia point yako
Twende baba.
Sina haraka.
Mimi nilichokuwa yeah, jana alichokizungumza hapa, unajua yani Samata ni wewe kuweka wazi tu.
ya jana. Mtu atapotea.
Yaani kwamba yeye alisema kwamba mtu yeyote atakayeshindana naye lazima atapotea au lazima tu ataokoka.
Unaichukuliaje hiyo kauli yani?
Yaani lazima utamrudia Mungu wako tu.
Kwa sababu bato lake sio rahisi.
Unaichukuliaje hiyo statement?
Okay, kwanza mimi namshukuru Muumba kwa sababu kila kitu ni kwa kusudi lake, na sina hiyo intention ya kushindana kwa sababu siimbi kwa sababu yangu. Umeelewa? Siimbi kwa sababu ya mimi nionekane naimba, siimbi kwa sababu mimi nipate faida yote kwenye uimbaji. Naimba kwa sababu ni msifu na kumtukuza Muumba wangu. Kwa sababu ninapoimba kwa kushukuru, ni Muumba anasema hakuna elimu kubwa iliyo juu zaidi ya shukrani na toba. Kwa hiyo ukisikiliza albamu yetu sisi humu ndani tumetubu na tunamshukuru Muumba wetu. Kwa hiyo kama unajua tuko tofauti, huenda labda nimejisingizia kujiua Lil Ommy, nimefanya vitu vingi sana kwenye mambo katika maisha yangu, harakati za kupita kuelekea kufikia kusudi ambalo Muumba alikusudia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kama mimi yale yote niliyowahi kuyafanya nimesamehewa bure na Muumba, nitakuwaje na kinyongo na mtu kwenye moyo wangu? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi sina kinyongo na mtu kwenye moyo wangu. Hakuna mtu ambaye nimembeba kwenye moyo wangu, hakuna. Kwa hiyo hata nikimwona sasa hivi nitamsalimia, nitamkumbatia, nitafurahi kwa sababu yeye kitu gani ambacho atanikosea mimi ambacho mimi ushanielewa vizuri. So sijawahi kugombana na mtu.
Kwani mlishawahi kugombana before?
Mimi hakuna ugomvi wote ambao nishagombana na mtu. Umeelewa?
Unajua inabidi useme ukweli kwa sababu wewe umekuwa mtu wa Mungu sasa hivi.
Na mara ya mwisho, na ni ukweli tuko mbele hapa. Na mara ya mwisho narudia sasa kwa sababu okay, iko sisi haturuhusiwi.
Wewe umekuwa mtu wa Mungu sasa hivi, kwa hutakiwi kuongea.
Kikanisa haturuhusiwi kuzungumzia mambo ya past, lakini acha nikwambie, mara ya mwisho aliachia wimbo na Alikiba. Nilimpatia congratulations. Nikapost ile, nikasema I'm proud of you my brother, kwa sababu hii ni big step ambayo ulikuwa labda unaitamani kufika. So lakini sasa nishatoka kwenye hizo zama za kuimba na kumsifu mtu, kusifu viumbe, kusifu, ushanielewa? Sasa hivi mimi namsifu Muumba wangu. Sifa ndio kiti pekee anachokalia aliyetuumba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa hivi hata ukiniambia umependeza, naogopa, naona unataka kuniambia kitu gani? Unataka kuniingiza kwenye shida gani? Kwa sababu anastahili kusifiwa ni nani? Ni Muumba peke yake ambaye ni chanzo halisi. Kwa hiyo mimi whatever it is, nasema tu kwa wazi, yeyote ambaye nilimkosea, sawa, nainua toba ya moyo, utakaso na haki, na mimi nimesamehe bure, ili hiyo kitu mtu yote isikae kwenye mawazo yake, kwa sababu sisi kanisa halisi hatufundishi vitu.
I like that. I like that.
Kwa hiyo usimeze sumu mwenyewe ikakuua, kwa sababu ukahisi kwamba labda fulani ana
Unawatakia nini The Mafik mpya? Unawaambia nini? Your message.
sasa iko hivi, hapo kidogo ni tofauti, kwa sababu sifa ni za Muumba, na maybe message yangu ni kwamba
No, your message wewe.
Jumbe.
sauti zao ni nzuri sana. Wakimwimbia chanzo halisi watafanikiwa na wataishi yale maisha ambayo walikuwa wamekusudiwa. Sio wao tu, na wote ambao wanatamani kufikia ile dream katika career zao, ile ndoto zao kwenye career. Sauti zao ni nzuri, wana muonekano mzuri, umeelewa? Sasa kabla haijakuwa mbaya, wakaribie tu kwa Mungu,
Unahisi kuna pengo, kuna gap kwenye The Mafik, pengo lako lipo?
kwa sababu Sio biashara yangu tena,
Hey.
Unahisi kuna pengo?
kwa sababu sihisi
Rhino.
Unahisi kuna mtu kaziba pengo kwenye The Mafik mpya nafasi yako?
yani hiyo sio, sijafuatilia hata lile mimi nisikudanganya, kwa sababu nikikwambia ni kama ni kitu ambacho sikifuatilia nikaangalia kikoje. Mimi niko busy sana na kumtumikia Muumba wangu.
Tambwe, mimi nafikiri angetusaidia kwenye issue ya mahusiano yake yakoje, maana amehama pamoja na mwenza wake na watoto na nini, labda au ni yeye mwenyewe tu ndo ameingia huku au nini.
Ha.
Status yako wewe ikoje ya kimahusiano? Maana mimi nafahamu na nimeoa na umeona.
Mtu Imara ameoa sasa hivi bana.
Sasa nilikuwa nataka tu wewe uniambie, ulikuwa
Ila pete Imara ndo nadhani walimkataza kuvaa.
Mtu Imara, mimi sijaoa, lakini na watoto wawili na watoto wangu wapo na wanafahamu kama baba yao sasa hivi niko kanisa halisi na jina langu si lile wanalolifahamu, naitwa Uelewa wa Sauti.
ndio.
Walionizaa wanafahamu kwamba mimi sasa hivi naitwa Uelewa wa Sauti na nimezaliwa upya kwa sauti, ndio maana nikakwambia sio Rhino tena.
Tunamuulizia mama yao.
Mimi sijaoa. Pointi yangu ni gani?
Sasa si watoto si walizaliwa lakini.
Sasa unataka kumrudisha kwenye ameshakwambia kule ameshatoka. Yeye sasa hivi ni mpya. Unataka kumrudisha kule kule.
Mimi sijaoa, na nikioa mtu imara nitaleta kadi hapa kwamba jamani, Liliome karibuni mshuhudie sasa nikiwa naoa, ili huyo aliyekuambia kwamba chochote kile, ili aje pale naye ashuhudie.
Plani hapa mna ngoma kama ngapi studio sasa hivi?
Sio studio. Hapa tumekuja na album
Album kamili.
Hey.
lakini ina nyimbo 7. Lakini tumerelease video ya kwanza inaitwa Bila Chanzo Halisi Utoboe. Ni mahadhi kabisa ya Kiswahili ili Waswahili waelewe kwamba kuna muumba ambaye yuko juu ya nchi na anawahitaji waje kwake kwa sifa zake. Kwa hiyo iko hapa na album very soon itakuwa kwenye platform zote. Iko package lakini videos ziko ready, ni kurelease tu.
So tunaenda kwenye utambulisho alafu tunaaga, si ndio eh?
Uelewa halisi.
Okay, hapa niko na mtikiza sauti inaitwa Moja Halisi. Pale ni Faida Halisi. Anaitwa Burudiko Halisi. Anaitwa Tunu Halisi.
Halisi.
Anaitwa Kusudi Halisi, sorry.
Kusudi.
Karibu jione leo.
Anaitwa Tunu Halisi.
Tunu wawili.
Tunu tena.
Wimbo Halisi, Esther, Badiliko Halisi, Prosper Halisi, Furaha Halisi, Kibali Halisi,
Wimbo huo.
Kibali hicho kimepita hicho.
Ufahamu Halisi, Bright Halisi, Furaha Halisi na Hekima Halisi.
Furaha kwa wawili manake.
Yaani ukimwangalia mjomba hapa, naomba nimzungumzie mjomba. Yaani ukimwangalia ni ana hekima tangu mwanzo alikuwa kajishika hapa. Nakwambia ukweli Tambwe.
Hebu kwanza tupate burudiko bwana halisi.
Kama unaweza kaingia YouTube au wapi, alikuwa kajishika, nikajiuliza, huyu mbona ana
Eh bana, watupe burudani basi.
Tupate burudiko halisi.
hekima hivi? Kumbe ni kweli anaitwa hekima.
Watupe burudani basi.
Tupate burudani halisi.
Jamani.
Twende kazi.
Rhino na kundi yako.
Mimi nadhani wakati tumetupa burudani, chochote kile cha kuambia watu na nini, kwa sababu afu sasa tuje na burudani ya kufunga nayo.
Hekima naenda humu tu.
Album inapatikana, lakini kikubwa pia tunakaribisha kanisa halisi.
Nitakuja mimi.
Usikose.
Sawa.
Ni hapo Tegeta, Dar es Salaam.
Ndio.
Nina
Sawa.
Na tukija tunatakiwa tuvae nguo nyeupe.
Sio lazima mpaka utapopata ufahamu.
Okay.
Nguo nyeupe lazima uwe na ufahamu nayo.
Okay. Okay.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo ukipata ufahamu then utakuwa willing kuvaa.
Oh.
Twende kwenye burudani.
Wewe burudani halisi.
naitwa Imara Halisi.
Wewe.
Ya waliotumwa
Hayapo tena, kaja mwenyewe ni habari njema, na iwafikie mataifa yote. Mambo ni magumu uking'ang'ana, bila chanzo halisi utoboi, bila chanzo halisi utoboi.
Ucheze usicheze, cheke usicheke, unune usinune,
Bila chanzo halisi utoboi,
kafara za wanyama, irizi ya kushona, bado hujasema,
bila chanzo halisi utoboi,
matunda usitoe, adani usifike, hata toba usifanye,
bila chanzo halisi utoboi.
tunainama.
Tunainuka, tunapiga makofi kwa chanzo halisi. Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi kwa chanzo halisi. Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi kwa chanzo halisi. Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi kwa chanzo halisi. Waliotuma hayapo tena, kaja mwenyewe ni habari njema, na iwafikie mataifa yote. Mambo ni magumu uking'ang'ana, bila chanzo halisi utoboi, bila chanzo halisi utoboi, bila chanzo halisi utoboi. Hakuna baraka Aliyeniumba mimi na wewe.
Oh.
Ukiona ninacheza nimebarikiwa. Ninacheza nimebarikiwa. Hey! Na ninasifu niko kwa chanzo halisi. Bendera nyeupe halisi, bendera nyeupe halisi, peperusha bendera halisi, peperusha bendera halisi, peperusha, peperusha, peperusha bendera, peperusha, peperusha, peperusha bendera, peperusha, peperusha, peperusha bendera. Eti chanzo halisi kinaondoka.
Eh bana, jana na leo.